Naam, nite Madema au Dr. Maganga ni mtabibu na mtafiti wa tiba asili. Na leo ndugu zangu, nimekuja na somo la dawa inaitwa Muosha Fedha. Muosha Fedha ni dawa nzuri kabisa, ni dawa ya bahati. Naita dawa ya bahati kwa sababu ina mambo mengi sana. Nitakupa faida ya majani pamoja na mbegu zake ya Muosha Fedha. Ndugu zangu, leo hili somo ni zuri, lishike, itakusaidia siku za mbeleni. Kama unahitaji kuitumia dawa hii kwenye mapenzi, unahitaji mtu akupende sana, akuwaze na akulilie na akufikirie muda wote, utakwenda kuitumia hii Muosha Fedha. Lakini unahitaji biashara yako iwe na wateja wengi, ifunguke na ing'ae biashara yako, wateja wawe wengi katika biashara yako, itumie Muosha Fedha. Lakini unahitaji kuitumia kwa kazini kwako, unahitaji bosi wako akupende na utakachomwambia bosi wako akusikilize, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nenda kaitumia hii dawa ya Muosha Fedha. Unahitaji kumrudisha mwanaume au mwanamke kwenye mahusiano, kutuliza mtu aliyekuwa na hasira sana, kila unapoongea naye anakuwa na hasira hasira tu, kila unachokifanya anakuchukia, hakusikilizi mtu, na unahitaji akusikilize. Chukua mbegu za Muosha Fedha, nenda kazichome kwa manuizi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama mume wao alikuwa ni mkali, kama mkeo alikuwa ni mkali, atakwenda kuwa mpole na atakwenda kutulia na atakwenda kuwa msikivu katika maisha yako. Na unahitaji kumvuta kama yuko mbali, tumia mbegu hizo hizo za Muosha Fedha, mvute na umlete. Lakini uko naye karibu, unataka mapenzi yaongezeke, thamani yako iwe kubwa, akupende muda wote, anakuwaza na kukulilia na kukufikiria. Chukua majani ya Muosha Fedha, ponda vizuri, pata unga wake, nenda kaoge kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, oga na kupaka, nenda kaongee naye yule mtu. Hata kama ulikuwa unamtongoza hakutaki, kila unapojaribu kuongea naye hakutaki, chochote ukimwambia hataki, chukua dawa hii, nenda kaoge, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakwenda kukusaidia kabisa. Nite Madema au Maganga, niko Dar es Salaam, Gongo.